Leo tunapomzungumzia Mwasu tayari ameshasema hii ni season 2, which means hata leo akiitwa na Manani itakuja season 3. Kuna watu watakuwa ameshawaandaa. Kwa la kwanza tukupongeze sana brother kwa ubunifu huu. Lakini kubwa anachokizungumzia ni kwamba mwenzetu ameanza. Mimi I don't know anafanya kazi gani. Mwasu ni anafanya kazi gani professional? Ni mwalimu. Hongera sana brother. Kwa hiyo naye ni mwalimu, amekuja na awards. Mwalimu amekuja na ubunifu. Sisi wengine tunafanya ubunifu upi? Unafanya nini cha ziada ambacho kitakufanya ukumbukwe na jamii yako? Sina hakika kama ni mzaliwa wa hapa, lakini alikuwa ananipa tafsiri ya wimbo uliotoka hapa. Yawezekana naye ni asili yake ni huko Mbeya, sio? Sasa Mwasu ametoka all the way from Mbeya, amekuja hapa, amekuwa na ubunifu wa kuleta tuzo ya masuala mbalimbali. Amesema kwenye tuzo zake ana vipengele kama 32, lakini mwisho wa siku ametambua shule zinazofanya vizuri za serikali na za binafsi. Hii tayari ameengage society ya Wanarukwa. So keep it up, baba. Lakini ameinfluence community ya Wanarukwa, ndio maana leo tuko pamoja na yeye. Ameweza kutuinfluence sisi viongozi wa kiserikali, tumeacha majukumu yetu, tumekuja kujumuika naye kutambua anachokifanya. Lakini mwisho wa siku, baada ya sisi kutambua kwamba hizi tuzo ni muhimu na kwenda kuinfluence taasisi nyingine za kifedha zikampa fedha, maana yake ameleta athari chanya, mabadiliko, the change. So we need the change. Amezungumza, I don't know, sijui ni MC au ni yeye mwenyewe, akasema maendeleo hayaletwi na serikali peke yake. Serikali kazi yake ni kutengeneza sera, miongozo, alafu sera au ile miongozo inauzwa kwa wadau. Ndio maana tunaona wenzetu leo wako NMB wamedhamini wao, tuliwatengenezea sera ya fedha nchini, wao kama taasisi ya fedha wamehusika pale. Lakini tunawasikia wenzetu wa Rukwa Cargo wanafanya masuala ya transportations, Rukwa Transporters. Tusingekuwa tumeweka miundombinu mizuri ya barabara kutoka huko, wengeendelea kaa huko kwa Dar es Salaam, lakini leo kuna barabara nzuri, wamekuja hapa.